Mchungaji,
Yes.
hii si swali, hii sijui kama ni maongezi ama nini.
Aha. Vile itakuja.
So, tumemaliza, umeomba. Unajua kuna ile maneno huwa nasikia ati kwa kanisa, program ya kanisa, wakati mchungaji amepeana neno, maneno ya matangazo isianze tena to wale wa kukutana hapa watoa pesa fulani.
Aha. Aha. Aha.
Watu wamepokea neno, waende nyumbani na neno. Ni vizuri sana.
Mhm. Yeah.
Sasa kwa saa hii watu wamepokea neno, tunasema waende nyumbani na neno.
Aha.
Nisiulize swali.
Wapokee neno na waende na neno.
Sasa yangu ni hii, wacha tu nivunje hiyo ratiba kidogo.
Aha.
Mtoto mdogo wakati anasaliwa anakuwa, nani huwa anamfunza kutusi watu?
Mhm. Aha, umeuliza swali nzuri sana.
Nani anafunza huyu mtoto?
Mtoto mdogo anapozaliwa, nani wa kwanza kumfundisha kutusi?
Nani anamfunza kwanza kutusi?
Ama nani anamfundisha kutusi?
Unasikia mtoto anaanza kutusi mtu, nani anamfunza?
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Kuna mtoto mwenye hajui matusi.
Na nataka niseme hivi katika Mithali, japokuwa kwa ajili ya muda tutaingia katika maandiko.
Hii ni swali langu, nijibu tu vile iko tu.
Katika Mithali inasema mtoto mfundishe adabu angali mdogo, ili atakapokuwa mtu mzima hatatoka katika ile njia.
Mchungaji, mtoto wako umaisikia akitusi mtu?
Kwa hivyo mimi watoto wangu hata wajui matusi.
Ah, mchungaji we nawe.
Siku moja nitakuwaleta. Watoto wangu hawajui. Na sio ya kwamba mimi sina maneno ya matusi hayamo ndani mwangu. Lakini kwa sababu nimehifadhi heshima yangu.
Mchungaji, nikuulize, We uliwahi tusi mchungaji ukiwa mdogo?
Hata sikumbuki. Kwa maana hiyo haikuwa ndani mwangu.
Haikuwa? Kwani wewe penye ulilelewa hukupata matusi?
Kutukanwa nilitukanwa, na hata mengine yakanikera, nikalia, nikajutia kuitwa mtoto yatima.
Kwani
Lakini mimi sikupata ile
huku unajua kurudisha ama huku ulihofia kuchapwa? Tueleze vizuri ni
Kuitwa mchungaji ni wito.
Unamaanisha we tabia ilianzia mbali.
Sio jana na sio juzi.
Na si kujipendekeza.
Na sio kujipendekeza. Sio kujipendekeza.
Unasema watoto wako hawajui matusi?
Hawajui.
Hata kwa shule umaifuatilia mpaka kwa shule uka
Binti yangu ambaye kwa darasa la 6 sasa hivi ni scout.
Wale wanasemanga left, left.
Yeah. Left, right, left, right, left, right.
Huwa wana practice. Unataka mtoto aende ajoin polisi wewe.
Sasa hawezi kuwa scout kama ana matusi ndani yake.
Huwezi.
Hawezi. Binti yangu ambaye yuko darasa la 4 ni office girl kwa shule yao. Hauwezi kuwa office girl kama hauna nidhamu ndani mwako.
Hawachakulii tu kwa sababu baba yao ni mchungaji.
Siendi kule kuhongana.
Mchungaji, basi kama ni hivyo, kama ni hivyo, kama ni hivyo basi tusiende mbali. Siri ni nini? Sasa kama watoto wote tuseme kwa shule watoto wote wamekuwa kama watoto wako, mambo yenye tunaona tutaona kweli?
Tulipoanza nikasema turuhusu wachungaji waende shuleni.
Mchungaji, siri nieleze tu mimi, wengine hawasikii.
Ikiwezekana.
Siri ni nini? Wewe unafanya aje watoto wako paka hawajui matusi? Ulifanya nini? Kwani wewe hata kwa nyumba hata hawasikii tu wewe, hata ukiambia Hata ukiambia mama matusi tu kidogo, ile tu ya kawaida.
Siri ni hii. Siri ni hii. Mtazamaji Unayenifuatilia mtazamaji, leo nakupa siri. Dawa ya
Nipe mimi, nipe wachana na hawa.
Nataka nipe hawa watu wote.
Hii swali ni langu.
Unaweza kuwa ilikuwa inakufinya, lakini kuna mtazamaji pale nyumbani vile amesikia anashangaa.
Sie ulikuwa umehubiri, wamepata mahubiri, wamesema.
Mimi wangu. Hii ni muhimu, nipeane.
Unafanya nini?
Jambo la kwanza, epuka maneno ya kipumbavu mbele ya watoto.
Hiyo tuambie sisi wote. Mimi nilikuwa nafikiria ni yangu tu. Ati tuepuke nini?
Maneno ya kipumbavu mbele ya watoto. Tunza nidhamu yako kama baba. Na ukiona mama anasema mjinga, unamwambia hapa kwangu hakuna mjinga.
Akanyage frame.
Ajue tu mapema anapoanza tu mjinga, Hapa kwangu hakuna mjinga.
Umkataze hapo hapo.
Hapo hapo.
Mbele ya watoto.
Na si ati, yani, usiende kwa ile hatua ya kuonyesha vile wewe ni simba.
Oh, yani hapo tu namwambia hiyo, hiyo tabia ni mbaya. Hiyo tabia hapa.
Hata useme hiyo tabia. Amesema wapumbavu ama mpumbavu. Unarudia hapo hapo.
Unajua mama akiwa jikoni unasikia, "Mjinga kama baba yako."
"Mjinga hii." Haya maneno.
Unasikia mzee naye akiwa nje, "Mjinga kama mamako."
Haya maneno hayakuanza jana.
Kwa hivyo mchungaji, unajaribu kusema kwako watoto wameweza kujifunza kwako maneno ya matusi, mama anatusi wewe, unatusi mama, hakuna.
Hakuna.
Hayapo.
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 Wacha tuangalie hapa kama
Mchungaji, si ulikuwa umeomba na hii ilikuwa tu mambo yangu.
Ni afadhali nimsaidie mtazamaji wangu.
Mtazamaji anashindwa, hao nao wamechanganyikiwa ama nini? Hii ilikuwa tu story yangu, lakini mchungaji naye ameamua.
Katika maandiko.
Tuwie radhi kwa hiyo. Mchungaji ameamua.
Katika maandiko.
Roho imesema mimi nitafanya nini?
Mtazamaji, katika Mwanzo mlango wa 35 mstari wa 18. Kuanzia mstari wa 17. Acha tusonge juu kidogo, mstari wa 16, ili taarifa hii mtazamaji uweze kuipata.
Inasema nini?
Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha ama mkunga akamwambia, "Usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine." Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benjamini. Akafa Raheli, akazikwa katika njia ya Efrati, ndiyo Bethlehemu. Saa hiyo hiyo, sio alingoja kesho yake, saa hiyo, wakati Raheli anapambana na utungu wa kujifungua, anajifungua akisema, "Nimemzaa Benoni, mtoto wa uchungu." Ni hiyo maneno ndio yenye wamama wanakuanga nayo. "Huyu mtoto mjinga kama nani?" Hiyo maneno ya uchungu. Wakati huo huo ndio Yakobo ambaye ndio mwenye boma alikanusha saa hiyo hiyo.
Kwa hivyo, mchungaji, unajaribu kusema ya kwamba tusitoe maneno ya kutusiana mbele ya watoto, ama hata uacha na kusema hivyo, watu waache maneno ya kutusiana kwa nyumba.
Kuitwa mtu mzima inamaanisha umekomaa.
Watu waweke upendo. Ule baba ambaye tu labda siku ya leo umeweza kutusi mama pale, umwambie, umwombe msamaha, mwombe msamaha, mwambie kwa upumbavu wangu. Saa zingine kukubali tu kusema kwa upumbavu wangu nimekosea, ni vizuri, ni vizuri. Mama atakuwa anasikia vizuri. Nao mama, kama ulikuwa umeita mzee majina mbaya mbaya, mwambie, "Baba, kwa kulingana na mwana Enoka ameongea hapa na mchungaji, hiyo maneno imenifikia na nimeona tu nimekosa.
Kabisa.
Na sitarudia mambo kama hayo." Mchungaji, ukumbuke ile ilikuwa tu swali langu. Sasa, kwa ule mtazamaji tu ambaye ulikuwa unafuatilia ukashangaa wameomba, sasa tena imekuwa nini? Ilikuwa tu swali langu, lakini mchungaji ameweza kuona umuhimu kwa sababu ameliona hilo swali langu lilikuwa linakuhusia pia wewe. Na niko na matumaini tu ya kwamba pia wewe umeweza kufaidika.
Linaitwa swali nyeti.
Likaweza kushughulikiwa pia na mchungaji moja kwa moja, kwa sababu hakuna haja ningengoja, na ili hali mchungaji ako hapa.
Yeah.
Alikuwa hajaenda, na wewe pia umeweza kufaidika. Ukiniita tu mwana Enoch, hadi wakati mwingine nikiwa naye mchungaji
Collins Simiyu, Everlasting Christian Church.
Mungu akubariki.